والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo insha Allah tabaraka wa taala tutaanza kitabu chetu cha tatu cha An-Nahwu Alwadih fi Qawaid al-Lugha al-Arabiyya lilmadarisi al-Ibtidaiya, kianzia na mlango wa al-mubtada'u wal-khabaru wa tatabuquhuma. Al-mubtada'u wal-khabaru wa tatabuquhuma. Katika kitabu hiki bahthi tutawachia wanafunzi watajisomea wenyewe. Tutadili na mifano na alqaida, na tukizungumzia kujisomea wenyewe maanake atasoma nje hapa, akipata fursa atapitia kama kuna sehemu inahitaji maelezo au ufafanuzi kidogo yamempita wakati wa kujisomea, atakuja kuuliza insha Allah tabaraka wa taala. Ama sasa hivi tufahamu mifano na pia alqaida. Hivi vitu viwili tukishavisoma kwa uhakika wake, naamini kuwa kile kinachohitajika kitafahamika. Kwa mlango wetu ni almubtada wal khabaru wa tatabuquhuma, mubtadaa na khabar na kule kuwafikiana kwao. Tatabuquhuma ay tawafuquhuma. Almubtada'u kama wanavyoelezea ahlul ilmi kuwa ni ismun marfu'un fi awwal aljumla, ni ismu ambayo ni marfu'u na inakuwa mwanzo wa jumla. Wal khabaru ni ismun marfu'un yukawwinu ma'a almubtada'i jumlatan mufida. Wa khabar ni ismun ambayo ni marfu'un inatengeneza pamoja na mubtadaa jumla yenye faida. Hii ni taarifu ya almubtada wal khabar kwa ufupi kama ilivyoelezewa kwenye kitabu chetu cha aljuz'u alawwal cha an-nahwu alwadih. Ama kipengele ambacho tutakifanyia kazi pia watatabukuhuma, na kule kuwafikiana kwao. Maana yake ni kwamba mubtadaa atakiwa afikiane na khabar. Ikiwa mubtadaa ni mudhakkarun, ismun mudhakkarun, basi khabaru pia iwe ni almudhakkar. Ikiwa almubtadaa ni almufrad, khabari ije mufrad. Ikiwa mubtadaa ni maarifa, hili la maarifa tutalisubiri kidogo. Ikiwa mubtadaa ni muthanna, khabari ije muthanna. Ikiwa ni jamu iwe jamu. Ndio maana ya tatabuquhuma. Ama upande wa umaarifa, mubtada anaweza akawa ni maarifa na khabari pia ikawa ni maarifa, lakini tukihofia kuwa huyu mubtadaa na hii ismu ambayo yuko mbele yake ina alif na lam, na yawezekana pia kuifanya sifa ya mubtadaa, kutalazimika tuingize kitu katikati, wanaita dhamiru fasli. Ingie dhamiri pale katikati itenganishe baina ya almubtada Na khabar ambayo khabari hii ni sifa, yafaa kuwa khabari ya mubtadaa, pia yafaa kuwa sifa ya nani? Sifa ya huyu mubtadaa. Kwa tutaingiza ile dhamiri pale katikati ili ibakie hii iliyo kuwa ya mwanzo ni mubtadaa na ya pili pamoja na kuwa ni maarifa na kuwa ni habari yake. Hilo ndio tukasema hilo tulipa muda, pakifika mahala pake insha Allah tabaraka taala tutalielezea kwa upana. Na upande mwingine ni mubtadaa hafai kuwa nakra. Kwa nini? Kwa sababu akiwa nakra hafidishi chochote, isipokuwa ikiwa kuna vitu ambavyo ahlul ilm vita almusawighatun. Almusawighatu ni vitu ambavyo vinajuzisha kumfanya mubtadaa kuwa nakra. Ni wakati gani? Miongoni mwa maeneo hayo ni atakapokuwa mubtadaa akatanguliwa na khabar, na habari yake iwe ni jarun wa majrurun au iwe ni dharfun. Khabar iwe ni jarun wa majrurun au dharfun, kisha mbele yake ndiyo ije mubtada hali ya kuwa ni nakra. Mfano ukisema fi durji kitabun, fi durji kitabun, au amama almasjidi ustadhun, haifai kuanzia ustadhun amama almasjid au ustadhun fil masjidi. Kwa nini? Kwa sababu inapokuja katika sura namna hii fil masjidi au amama almasjid ni sifa ya ustadhu, sababu imekuja jumla baada ya nakra. Kuna nakra imetangulia kisha ikaja shibhu jumla ambayo ni jarun wa majrur au ni dharfu. Kwa hii itakuwa hapa ilipo ni sifa ya huyu ustadhu, manake ni kwamba habari bado haipo. Sasa ili hali hii iondoke, walazimika habari yako iwe ni jarun wa majrurun, kisha mubtadaa ndiyo anafaa kuwa nakra. Ndio maana tukusema ikiwa mubtada ni nakra, habari ni nakra, hicho hakisemwi isipokuwa kwa sura ya namna hii ambayo tumeizungumzia. Hiyo ndio maana ya tatabukuhuma, mubtada na khabar viafikiane. Ama upande wa jamu inawezekana ikawa mubtada ni jamu taksir na khabar ikiwa ni jamu dhakari salim. Hii haijalishi, muda wa kuwa kinachotakiwa ni ile aljamu. Mubtada ni jamu na habari yake pia ni jamu, ndicho ambacho chatakiwa kizingatiwe. Usichanganye mubtada akawa ni mudhakkar, habari ikiwa muannath, hiyo ni shida. Au mubtada ni mufrad, habari ikaja muthanna, hiyo ni shida nyingine, kutakuwa shida zinazidi kuongezeka. Tuangalie mifano na kaida pale ambapo itakuwa kuna baadhi ya vitu haviko wazi mpaka turudi katika bahthi, tutalazimika kufanya hivyo. Kama itakuwa liko wazi, basi tutashirika na hilo, tutaenda mbele. Al-amthila: an-namiru sharisun, an-namiru sharisun, kwa chui ni mwenye kushambulia. Sharisun ni sifa ya chui wakati anaposhambulia wanyama wenzake wale wadogo wadogo madhaifu. Kwa an-namiru ni mudhakkarun, sharisun ni mudhakkarun, mufradun mufradun. Alkalbu alifun, alkalbu alifun, mbwa ni mwenye kuzoea. Kwa wale ambao Allah aliwafikisha kupitia tamhidi kwenye kitabu cha siha kuna alhayawanatu alalifa, wanyama waliozoea, maana yake wamezoea kuishi na watu, kina ng'ombe, kina mbuzi, kina mambwa, mapaka. Kwa hiyo alifa ni kule kuzoea, kwa maana yake amezoea kuishi na watu. Kwa wale ambao wamejaliwa kuipita au wameisoma, unaweza ukapita na ukawa hujafahamu kitu. An-najmu lami'un, Nyota ni yenye kung'aa, kutoa mwangaza. An-najmu lami'un. Ukiangalia an-najmu ni mufrad, lami'un ni mufrad. Ikuwa hii na alif na lam kaja an-najmu al-lami'u, an-najmu al-lami'u, tungalazimika tuseme an-najmu huwa al-lami'u, tuingize kiji huwa pale katikati. Ikiwa hii ingekuwa ni al-lami'u kwa alif na nini na lam, ingekuwa ni sifa ya kama aliyesema an-najmu al-lami'u. Kwa hiyo habari yake tungelazimika tuifanye hii al-lami'u, lakini tuingize dhamirul fasli ili ituruhusu kuifanya hii al-lami'u kuwa ni khabaru al-mubtada, tusiite sifa ya nani? Sifa ya an-najmu. Ki muda kuwa ni nakra, ni sifa pale pale bado, lakini ni khabar. Kwa sababu gani? Haikuwa na si muhalla bi'al. Mfano mwingine, albatatu sabihatun, bata sabiha ni yenye kuogelea. Zainabu muti'atun, Zainabu ni mwenye kutii. Almadinatu amira, mji ni wenye kuimarika. Mji unaimarika kwa kuwa na majengo, kisha ukapatikane wakazi wanaokaa maeneo yale. Sema mji huu umeimarika siku hizi. Kwa nini? Kwa kule kuwa na majengo, alafu watu wanaishi, watu wanaendesha shughuli zao za kijamii maeneo yale. Tunasema mji huu umeimarika. Kwa hiyo almadinatu amira, mji ni wenye kuimarika. Kwa hiyo tumeona ni muannath zote. Atilmidhani hadirani, alkitabani jadidani, alkhafirani sahirani. Watilmidhani, wanafunzi wawili ni wenye kuhudhuria, vitabu viwili ni vipya. Alkhafirani kwa maana walinzi, walinzi wawili. Sahirani ni wenye kukesha. Kwa hiyo bana alharisani. Kwa hiyo muthanna muthanna, mudhakkar mudhakkar. Ama marfu marfu hatuwezi kuisema kwa sababu gani? Mubtada lazima ni marfu, habari iwe marfu. Albintani mujtahidatani, sio albintani mujtahidani. Hakuna tatabuq hapo, utakuwa umepatia upande wa kimuthanna lakini khabar imepishana na mubtada. Sana lala. Naona muda umeandiana mtatabuq na usingizi. Ikaze baba, huu muda ni wasomaji wanaojitoa muhanga, sio muda wa kawaida. Kwa hiyo ukifanikiwa kwenye muda huu ukatoboa, maana yake muda wote unaweza ukasoma. Ukishindwa hapa, basi hata hiyo msomesho baada ya kutoka usingizini umeshaumaliza, huwezi kupokea kitu. Kwa jikaze. Albintani mujtahidatani, alhadiqatani muthmiratani, alhujuratani wasi'atani. Kwa hiyo mabinti wawili wenye kujitahidi, mashamba mawili au mabustani ni yenye thimari, yenye matunda, vyumba viwili ni vipana. Kwa hiyo muthanna muthanna, muannath muannath, kwa muthanna muannath, muthanna muannath. Almuhsinuna mamduhuna, wenye kufanya ihsani ni wenye kusifiwa. Hata ihsani ya ndizi tu sijaziona hapa tangu tumekuja, na kuna watu hawajakula hawali mpaka saa 10, si ndio? Hata ndizi za 100 tu kwamba leo natasaddaq, amana hata 2000 huna shekhe akisema leo jamaa akitoka hapa ndizi akaenda msikitini anafurahi. Almuhimu almuhsinuna mamduhuna, wenye kufanya ihsani wenye kusifiwa. Lakini za banda unazo eh? Atalamidhu azkiyau, wanafunzi ni wenye akili. Naona azkiyau ni kama vile ulamau, kama vile asdiqau, ni ismu alladhi la yansarif. Kwa nini? Kwa sababu mwisho imeishia na alifu taanithi. Kuna ile alifu taanithi mamduda au alifu mamduda Lakini hapa ni wanaume, isipokuwa kuna alifu mamduda ambayo kule mwisho kuna hamza, kabla yake kunakuwa na alifu, ndio maana haikuja kwa tanwini. Lakini atalamidhu ni jamu, tena jamu taksir, azkiyau ni jamu taksir. Hapa chini alkusala muaqabuna, wavivu ni wenye kuadhibiwa, manake asiache hivi. Alkusala muaqabuna, wavivu ni wenye kuadhibiwa. Naona alkusala ni jamu taksir, muaqabuna jamu dhakari salim. Kilichozingatiwa ni ule ujamu. Je, hii ni jamu? Basi ndicho ambacho kinazingatiwa upande huu, tatabuq ishapatikana. Nukta nyingine, as-sayyidatu muhadhabatun. Tuwe makini katika nukta ya chini. As-sayyidatu, mabwana wa kike, muhadhabatun ni wenye kufundishwa adabu. Hiyo haina shida kwa sababu as-sayyidatu ni jam'u al-muannath salim lilaqilati, wenye akili. Kwa habari yake pia inabidi ije jam'u al-muannath salim kwa sababu inawasifia wengi waliokuwa na nini? Na akili. Ama mfano wetu unaofuatia, ashajaratu muriqatun au muriqatun. Ashajaratu ni jam'u almuannath salim bighairi aqil. Habari yake inafaa hali mbili. Habari yake inafaa kuja jamu muannath salim kama mubtada alivyo tatabuq, au ije almufradu ambayo ni almuannath, ije mufradu almuannath inafaa. Kwa hiyo sema alhujuratu wasi'atun au alhujuratu wasi'atun, alghurafu tawilatun, alghurafu tawilatun, ashawari'u muzdahimatun au muzdahimatun. Kakatisha, hiyo ni mufradu almuannath. Ikiwa mubtada ni jam'u almuannath salim lighairi aqil, lighairi aqil inafaa njia mbili. Mfano wetu mwingine, alqusuru aliyatun au aliyatun. Alqusuru aliyatun au aliyatun. Alqusur ni jamu alqasru, magorofa hayo. Kwa hiyo pia magorofa ni jamu ataksir lighairi aqil. Habari yake inafaa kuja almufradu almuannath au ikaja jam'u almuannath salim, kama ilivyokuja alqusur aliyatun au aliyatun. Inafaa katika lugha kufanya hivyo, inafaa kufanya hivyo katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo tatabuq kwa hapa imepatikana upande wa muannath, ama mubtada inakuwa ni jam'u na khabar inakuja mufrad, lakini almuannath. Hiyo inafaa katika lugha ya Kiarabu. Alqaida: alkhabaru yutabiqu almubtadaa, khabar inafikiana. Alkhabaru yuwafiqu, yutabiq wa yuwafiqu almubtadaa fi alifradi والتثنية والجمع والتذكير والتأنيث. Khabaru inafikiana na mubtada katika umufradu, katika umuthanna na ujam'i na umudhakkar, pia na upande wa at-ta'nith. Qaida ya 101 kutoka kitabu cha kwanza, idha kana almubtada'u jam'an, atakapokuwa au itakapokuwa mubtada ni jam'u, tena lighairi aqilin, jam'u lighairi aqilin, kipande hicho kizingatiwe. Yajuzu al-ikhbaru anhu, inafaa mubtada huyo lighairi aqil, habari yake iwe biljam'i wa bilmufrad almuannath. Yajuzu al-ikhbaru anhu, inafaa kuiletea habari mubtada huyo ambayo lighairi aqil biljam'i wa bil mufradi almuannath, ukafanya habari yake ikawa ni jam'u au mufrad ambayo ni muannath. Lakini kwa masharti iwe mubtada ni jam'u, na jam'u yenyewe tumeiona imma jam'u almuannath li ghairi aqil au jam'u taksir li ghairi aqil. Haiwezi kuja jam'u almudhakkar salim li ghairi aqil, hata kama ni wenda azimu bado wanahesabiwa wametokea na ile hali ya ule wenda azimu tu kwa bahati, lakini bado ni wana akili zao. Kwa hiyo huwezi ukasema hapa inafaa kwa sababu ni jamu. Kwa hapo uzingatie iwe ni jamu muannath salim li ghairi aqil na pia jamu at-taksir li ghairi aqil. Ndio utakwenda nayo katika sura namna hiyo. Nafikiri tumekaa vizuri, kubakia ni mazoezi kidogo kama kawaida yetu, kisha tuingie maeneo mengine.
Maswali
Naam.
huku ulisema kwamba itakapokuja jumla ambayo ina mubtada na khabari, ima atakuwa ni nakira kwa ima, akiwa ni nakira kwa maarifa, manake yani kama hiyo mubtada ikiwa ni maarifa alafu huyu wa mbele ni nakira, italazimika kumwekea kitu katikati cha kumtenganisha.
Ikiwa yote ni maarifa, nimezungumzia ikiwa zote ni maarifa.
Maarifa.
Yaani ikiwa ni maarifa zote, nikatoa mfano wa an-najmu lami'u. Tukiingiza neno lami kusema al-lami'u, an-najmu al-lami'u, hapo hii al-lami'u itakuwa ni sifa ya nani? An-najmu. Kwa hiyo ili ifae kuwa ni khabar hali ya kuwa ni maarifa, tuingize nini? Dhamiru al-fasl.
Kwa baada ya hapo itakuwa ni jumla ismia tena.
Hamna shughuli, ile dhamiru fasli haina sehemu katika i'rab. Kama vile ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sasa kija tu ulaika almuflihun, tayari hii itakuwa ni sifa ya ulaika, sio nani? Sio khabar mubtada. Na sura hii unaizungumzia, nafikiri itakuwa fikra hii au ufahamu huu sio wewe tu ambao unafahamu hivyo, wengine pia huenda ufahamu wao ni huo huo, kwa itakuwa ni jumla ismia, sio? Bado ni jumla ismia kwa sababu imeanza na ismi. Au ilikuwa nakusudia jumla ismia kwa tuna mubtada wa kwanza na wa pili, au kusudia kitu gani?
Haya, kama itakuwa ni jumla ismia kwa habari yake.
La, hapana, ile jumla ile ni dhamiru fasli. Ahlul ilm wanasema dhamiru fasli imma katika irabu iwe haina sehemu katika i'rab, au imfuate wa kabla yake upande wa i'rab au wa baada yake, iwe ni sifa ya huyu au wa huyu wa pili. Maana imfuate wa mwanzo ambao ni mubtada, ulaika humul muflihun, iwe ni mabni ala sukun fi mahali rafi'i, imfuate nani? Sifa au badal, au imfuate wa baada, au iwe ni dhamiru alfasli mabniyun ala alfathi la mahalla lahu min al-i'rab. Kama ni mabni ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab, kama ulaika humul muflihun. Ama kawaida inakuja na maarifa kisha nakara, hii haina shida. Au inaweza ikawa ikatangulia mubtada khabari huo ni nakara, ikaja mubtada khabari ni maarifa. Qaimun Muhammad, hii inafaa qaimun Muhammadun. Sasa hii ni takdim na taakhir. Lakini tukasema kuwa mubtada hawi nakara isipokuwa akifidisha, akileta faida. Tukasema kuwa ataleta faida wakati gani? Pale ambapo yeye mwenyewe awekwe mwisho, kisha khabar iwe ni jarun wa majrurun au dharfu. Hii hapa atakuwa anafidisha kwa kutanguliwa na vitu hivi. Lakini kumwanza mwanzo rajulun fi dari haitofaa kuifanya hii ni nani? Kweli ni mubtada.
Kwa sababu hali ilivyo ni kwamba hii jaru wal majruru hapa ilipo ni sifa ya huyu, sababu jumla inapokuja baada ya nakra nasema aljumalu baada an-nakarati sifatu. Kwa hiyo jumla hii fi dari imekuja baada ya nakra ambayo ni nani? Rajulun. Kwa itakuwa hii ni sifa. Inabidi sasa baadaye utafute nini? Utafute khabar rajulun fi dar salihun, labda utafute khabar baada ya hapo. Kitabun fil haqibati mufidu. Lakini kusema tu kitabun fil haqiba yani ni jumla shibe jumla khabaru mubtada itakuwa haitofaa.
Kwa hapa na itakuwa zote itaanziwa na nakira.
Mtaanza
Na nakira, yani itafaa kuitanguliza ikiwa na kama ulivyosema qaimun muqaddam.
sahihi, si takdim taakhir, maana yake mubtada yule wa mwisho, huyu ndio khabaru umemtanguliza inafaa. Yani asili yake ni Muhammadun qa'im, lakini ukageuza kibao. Lakini mubtada kufanya nakra haifai. Isipokuwa kuna baadhi ya maeneo tu kama tulivyosema inaweza ikaja hivyo ma qa'imun Muhammadun, ma qa'imun Muhammadun, ikiwa imetanguliwa na nini? Na nafi. Ukamfanya yeye ni mubtada wa huwa ismu fa'il ya'malu amala fi'lihi. Muhammadun takuwa ni fa'il wa nani? Wa ismu fa'il. Yani maana yake ma qa'imun Muhammadun, ma nafiya mabni ala sukuni la mahalla laha min al-i'rab. Qa'imun nakuwa ni mubtada marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih wa huwa ismu al-fa'il ya'malu amala fi'lihi yarfa'u al-fa'ila. Yani maana yake hii inafanya kazi kama ya yaqumu Muhammadun, si ndio? Sasa huyu Muhammadun hapa alipo ni fa'il wa nani? Wa qa'imun. Bado unasema sadda masadda al-khabar, maana yake imekaa mahala pa khabar. Inafaa lakini kwa masharti. Kwa hiyo masharti ndio hayo, imetangulia na nafi au jar wal majrur au dharf au ambavyo viko mbele yetu insha Allah tabaraka taala. Tukuta hivyo vitu ambavyo vinafaa kumfanya nakra kuwa mubtada, vikishatangulia hivyo hakuna shida. Ij'al kulla ismin min al-asma'i al-atiya mubtada'an wa akhbir anhu. Ana sababu nyinyi Waarabu itakuwa hapana haja ya tafsiri. Ad-darajatu, kamisha sentence. Ij'al kulla ismin min al-asma'i al-atiyati mubtada'an wa akhbir anhu. Tunga sentence tumia ad-darajatu.
الدراجة جميلة.
Ad-darajatu jamilatu. Na
المنزل واسع.
المنزل واسع.
الساعة جديدة.
الساعة جديدة. الحارسان.
الحارسان قائمان.
الحارسان قائمان. الراكبون.
الراكبون مسافرون.
الراكبون مسافرون. Sawa, ni wenye kusafiri. Albiharu nafaa njia mbili hiyo. Albiharu
Albiharu kabirun.
naam. Changamka babu, na muda, chunge muda. Kwa form 3 sasa, chunge muda nao. Waitafuta sana. Albiharu ni wingi wa albaharu. Ikiwa moja albaharu, ikiwa nyingi albiharu. Huwa albaharu kabiru sawa, lakini albiharu lazima habari yake iwe ni jamu muannath au almufrad almuannath. Hiyo hiyo tumia hiyo kabiru ndio zungumzia
Igeuze kuwa muannath, igeuze kuwa muannath.
na jamu katika hali ya wingi. Albiharu
Albiharu kabiratun au kabirat.
kabiratun au kabiratun, sahihi. Man ba'dak almuallimatani
المعلمتان متجالستان.
mutajalisatan
نعم، متجالستان.
au Jalisa inatokana na nini? Hiyo mutajalis inatokana na fi'il gani?
جلس.
Jalasa. Lakini jalasa itakuja ismu fa'il kwa sura hiyo. Mutajalis. Itakuja hivyo kweli? Labda itajalasa mutajalis, lakini jalasa ni jalisatani.
المعلمتان جالستان.
Almuallimatani jalisatani. Sarfu imeshaisahau juzi tu. An-naharu,
النهر واسعة. النهر واسعتان.
An-naharu ni mto mmoja huo unajua.
النهر واسع.
An-naharu wasi'un. Al-khadimatu,
الخادمات نظيفات
al-khadimatu nadhifatu. Haina njia nyingine.
أو نظيفة.
Ukumbuke al-khadimatu hapo ni jamu al-muannath li al-aqil. Na ile sharti yetu ni hiyo ni jamu al-muannath li ghairi aqil. Kwa sura yake ni moja tu. Al-khadimatu nadhifatu, bas. Kuna njia ya pili. An-nafidhatani,
النافذتان مفتوحتان.
an-nafidhatani maftuhatani. Al-qalamani,
القلمان طاولان.
al-qalamani tawilani au tawilani. Tofauti ismu fa'il ya vitendo vingine ni tofauti na yatawi, sio tawilani, kama vile kabirani. Alqalamani tawilani. Aljibalu,
الجبال طويلة أو طويلات.
aljibalu tawilatun au tawilani, tawilatu.
طويلات. طويلات.
Alummalu,
العمال مجتهدات.
na
العمال مجتهد.
wako wengi hao, ni jamu taksir,
العمال مجتهدات.
wanawake hao, si ndio? Al-ummal ni jamu taksir, lakini ya wenye akili tena wanaume. Kwa inabidi habari yake ije inaendana na hao, imewe jamu taksiri au iwe jamu mudhakkar salim.
العمال مجتهدون.
Al-ummalu mujtahidun. Al-madaris,
دارس معناه
madaris jamu madrasa.
المدارس جميلات أو جميلة.
Jamilatun au jamilatun. Alwaridatu, alwaridatu
الواردات يجب الواردات مجتهدات.
maua hayo,
لا، الواردات
maua yanajitahidi au sio maana ya maua?
الواردات
Na alwaridatu pia ina maana ya vitu ambavyo vilivyokuja.
vilivyokuja.
Warida ni kitu kilichokuja.
Alwaridatu na
Ipeleke kwenye maua sasa. Ipeleke kwenye maua.
yani yawe maua. Alwaridatu shamilatu
Cha
shamilatu
shamila tu maana yake
maua mengi,
kuenea. Kwa kusudia ni mengi au kuchanua.
ni kusudia kuchanua yani.
Kwa hiyo kuchanua hujui. Na tusichukue kuenea kwa sababu ni tafsiri. Au kwa hiyo shamilatun au
Shamilatu shamilatu
sha kwa Wingi, si ndio?
Hiyo.
Je, kuchanua Kiarabu chake nasemaje?
Labula.
Tabula ni kunyauka. Kaweke tafsiri vizuri, mwalimu amesahau kutafsiria kunyauka nini kuchanua.
Munfatiha.
Munfatiha. Munfatihatun, si ndio? Sawa. Utaitafuta kwenye kamusi. Ij'al kulla ismin min al-asma'i al-atiyati khabaran limubtada'in yunasibuhu. Sari'ul adwi. Sari'ul adwi, naam Sheikh. Sari'ul adwi tayari huyu ni khabar, tafuta mubtada. Usitafute sana muda, yani usifikirie sana.
فهمت السؤال.
Ij'al kulla ismin min al-asma'i al-atiya khabaran limubtada'in yunasibuhu.
الشيطان سريع العدو.
Al-adwi ni kukimbia.
كبير
Unamuona.
العدو.
Hii ni al-adwi.
الحمار سريع العدو.
Al-himaru sari'ul adwi. Mudhi'atun.
Mudhi'atun. Mudhi'atun.
Tafuta khabar, tafuta mubtada. Usisome mara 20.
Hii tafsiri yake au nifasiri lolote.
Hii la sitaki tafsiri. Mudhi'atun hiyo ni tutafutie mubtada, ifanye hii ni khabar. Tafuta mubtada. Tuli khuruj.
Mudhi'atun jamilatun.
Hii hapa ilipo ifanye ni khabar.
Sasa.
Tafuta mubtada.
Twende.
Nini maana mudhi'atun?
Ndio tafsiri yake ndio sielewi.
Kwani usiulize?
Ndio tu.
Mudhi'atun. Mudhi'atun ni kung'aa au kutoa mwangaza.
Alwardatu mudhi'atun.
Alwardatu mudhi'atun. Au taa au shamsu
Alwardatu au taa vile.
isem au jua.
Inaitwa
Tosha. Lami'atun fi samai.
Nujumu lami'atun fi samaa.
An-nujumu lami'atun fi samai. Zakiyatu raihati, yenye harufu nzuri.
Alwardatu zakiyatu raiha.
Sahihi. Daruriyun lilhaya. Daruriyun lilhaya, jambo la lazima katika maisha. Ni kitu gani ambacho katika maisha ni asal sahihi, lakini ukiwa na njaa inaweza hata hiyo sala inaweza kanshi. At-ta'amu daruriyun lilhaya. Najihuna,
As-sabiquna najihuna.
as-sabiquna najihuna. Madhbuhatani, madhbuhatun ni chenye kuchinjwa. Kwa madhbuhatani viko viwili kuchinjwa.
Shatani.
Ashatani,
Shatani madbuhatani.
ashatani madhbuhatani. Mu'taniyatun biatfalihinna, mu'taniyatun biatfalihinna, wenye kushughulikia watoto wao. Nazungumzia wanawake wenye kushughulikia, kuwapatiliza, biatfalihinna, watoto wao.
Annisau mutaniyatu biatfalihinna.
Na annisau mu'taniyatun biatfalihinna.
Mabriyatun, mabriyatun kule kuchongwa, kuchongwa yani, na kitu fulani ni chenye kuchongwa. Na usifikirie sana muda baba.
القلم مبني.
Kalamu ni mudhakkar, je mabriyun. Usifikirie sana, sio muda wa kufikiria huo. Man ba'dak, man ba'dak.
المرسمة مبرية.
Almirsamatu mabriyatu mafurushatun. Maana yake ni kutandikwa. Alfursh, mafurushatu, kutafuta vyenye vinavyotandikwa.
السجادات مفروشات.
Asa mafurushatun sahihi.
السجادات.
Faizuna,
الطلاب فائزون.
atulabu faizuna. Ghaibatu,
Ummahatu qaidatu.
alummahatu ghaibatu. Hili tutasomea tu, lakini tutakuja kuliangalia kipindi kijacho. Hawil almubtadaa fi aljumal alatiya ila almufrada almuannatha thumma ila almuthanna binawaihi thumma ila aljam'i binawaihi. Badilisha mubtadaa katika jumla inayokuja ila almufrada almuannatha, ile katika mufrada almuannatha, kisha ila almuthanna binawaihi, muthanna kwa aina zake mbili, yani muthanna mudhakkar, muthanna muannath. Thumma ila aljam'i, kisha uipeleke katika jam'u binawaihi, kwa aina zake pia mbili, ima jam'u mudhakkar salim au jam'u muannath salim. Mfano wenyewe ni upi? Muti'u walidayhi mahbubun 'inda Allahi wan nasi, mwenye kuwatii wazazi wake ni mwenye kupendwa mbele ya Allah na watu. Kwa hiyo unaitoa katika mudhakkar peleke mufrad muannatha, afu muthanna muannath, muthanna mudhakkar, jamu mudhakkar, jamu muannath. Kwa hiyo mtaenda kuifanyia kazi. Khabaru almubtada'i hina yakunu jumlatan au shibha jumla. Khabaru almubtada'i hina yakunu jumlatan, khabari ya mubtada wakati inapokuwa jumla au shibha jumla. Manake utapewa mubtada kama kawaida, lakini habari yake sasa itakuwa ni jumla. Jumla imma aljumlatu alismiya au jumlatu alfi'liya. Kisha kile ambacho tulikuwa tunakifahamu kwa hii itakuwa ni jumla ismia, tukiangalia na haya masharti yatakayowekwa hapa, je, inafaa kwenye ulaika humul muflihun ifanya humul muflihun jumla ismia fi mahali rafi khabar mubtada, au kuna kuwa na mubtada wa kwanza na wa pili na habari ya mubtada wa pili kisha unachanganya ilikuwa jumla ismia fi mahali rafi khabar mubtada al-awwal. Je, itakuwa ipo au haipo? Hii katika darasa yetu hili nafikiri itakaa wazi. Khabaru mubtada'i, khabari ya mubtada hina yakunu jumlatan, wakati ikiwa ni jumla. Kwa sababu imma iwe ni jumla fi'liya au jumla ismia. Manake umpate mubtada wako, kitakachokuja mbele yake sasa utakihukumu kama ni jumla ismia au jumla fi'liya au shibha jumla, au ikiwa ni shibhu jumla. Shibhu jumla anakusudia dharfun au jarun wa majrur. Yani ile habari yako baada ya kushampata mubtada, kitakachokuja mbele yake iwe ni shibhu jumla, ima umetumia dharfu zaman au dharfu makan au jaru wa almajrur. Hiyo ndio unwani ya somo letu hili. Al-amthila: alharakatu tuqawi al-adalati. Haraka ni yale mazoezi yana Yanaipa nguvu misuli. Al-adalat ni misuli, inakuwa na power. An-nadhafatu tunashitu al-jisma, usafi unachangamsha mwili. Anta ata'ata al-amra, wewe umetii amri. As-sulhafatu zahafat, kobe huyo anatambaa, si ndio kobe, si ndio wale kasa, si ndio kasa, kasa wa baharini au kasa yupi?
Kasa dhahiri.
Kwa hiyo kobe iko nani Kiarabu?
Ndio hivyo hivyo.
Almuhimu tuende kwenye mambo ya mubtada na khabar. Hiyo wengine tutafuta kwenye kamusi. Alharakatu, maana mtu wa bahari itabidi atetee upande wake, mtu ajue naye itakuwa kwa mamenyano. Lakini mahalu shahidi mambo ya nahwu ndio muhimu kwa hapa. Sasa upande wa mifano yetu, ili jumla ifae kuwa habari ya mubtadaa lazima iungane na dhamiri inayorudi kwa mubtadaa. Ili jumla sawa sawa ni jumla fi'lia au ismia, ili ifae kuwa khabar jumla fi'lia fi mahali rafi khabaru almubtadaa, lazima iungane na dhamiri inayorudi kwa mubtadaa, ambapo hapa tuna alharakatu ismu mubtada'in marfu'un bilibtida'i wa alamatu raf'ihi adh-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Tuqawi fi'lun mudari'un marfu'un bitajarrudihi min an-nasib wal-jazimi wa alamatu raf'ihi adh-dhammatu al-muqaddaratu ala al-ya'i mana'a min dhuhuriha ath-thiqal wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu hiya. Inarudi kwa alharaka. Aladalat inakuwa ni maf'ulu bihi mansubun wa alamatu nasbihi alkasra niyabatan an alfatha li'annahu jam'u almuannath salim. Sasa baada ya hapo kusema waljumlatu alfi'liya fi mahali raf'in khabaru almubtada itakuwa uko sawa. Kwa nini? Kwa sababu katika jumla ambayo ni tuqawi kuna dhamiri ambayo ina uhusiano na nani? Na mubtada. Sasa ukija kwenye ulaika humul muflihun, ni hii mfano wetu ambao utakuja kusoma hapa chini. Tufananishe huu na hii hapa. Je, kwenye mfano huu na inafanana na hii, pana dhamiri inayorudi kwa mubtadaa ili ifae jumla hii kuwa jumla fi mahali rafi khabaru almubtadaa. Tutaipata majibu yake kwenye mfano hii ambayo iko mbele yetu. Sasa kote huko an-nadhafatu tunashitu aljisma, utakwenda nayo, utamtafuta fa'il. Huyo fa'il sasa atakuwa ndio anayarudi kwa nani? Kwa mubtadaa, na ndio anafanya hii jumla saifae kuwa jumla fi'liya fi mahali rafi khabaru mubtada. Kuna kiunganishi baina ya mubtada na nani? Na khabar ambayo ni jumla. Anta ata'ata al-amra, anta mubtada, ata'ata hii dhamiri kwenye ata'ata ina uhusiano na anta ya mwanzo, kwa tayari inafaa ata'ata al-amra. Baada ya kumaliza irabu yote nasema wal jumlatu fi'liya fi mahali raf'i khabaru al-mubtada. Kwenye zahafat pale ndani pana hiya hadi kwenye as-sulhafat. Ama mfano inayofuatia almuhadhabu asdiqauhu kathiruna, mwenye kufundishwa adabu marafiki zake ni wengi. Almisbahu dauhu shadidun, taa mwangaza wake ni mkali. Albintu jamaluha sharafu, binti uzuri wake sharafu ni utukufu, ni kule kuwa ni mzuri basi anapata utukufu. Atujaru shi'aruhum as-sidqu, wafanyabiashara alama yao, alama ya kuwa ni wafanyabiashara as-sidqu ni ukweli, yani wewe wa kweli ndio moja katika alama ya kujua Kuwa ni wafanyabiashara halisi. Sasa katika mfano wetu tuna hapa tuna mubtada wa kwanza na wa pili, ambayo almuhadhabu ni ismu almubtada'i ambayo ni alawwal marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu dhahiratu fi akhirih. Asdiqa'u mubtada'u thani marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih wa huwa mudaf. والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه. كثيرون خبر مبتدأ الثاني، وكwanza hatujapata habari yake. Kathiruna khabaru mubtada'i thani marfu'un wa alamatu raf'ihi alwawu niyabatan an dhamma li'annahu jam'un mudhakkari salim wa nunu 'iwadun an tanwini fi ismi al-mufrad. Sasa baada ya hapo nachukua asdiqauhu kathiruna ambayo ni mubtada thani wa khabaruhu, mubtada thani wa khabaruhu fi mahalli raf'i khabaru al-mubtada al-awwal, au sema wal jumlatu al-ismiyya fi mahalli raf'i khabaru al-mubtada thani. Kwa hiyo al-mubtada thani wa khabaruhu fi mahalli raf'i khabaru mubtada thani. Sasa hapa tunaona hii jumla imefaa kuwa habari ya mubtadaa kwa sababu pana dhamiri kwenye ile jumla yetu asdiqauhu kathirun, pana dhamiri ambayo ni asdiqauhu na kwa nani? Kwa almuhadhabu ambayo ni mubtada wa kwanza. Kwa hiyo hapo masharti yatakuwa yamekamilika. Ama ikija arrajulu huwa almujtahidu, arrajulu huwa almujtahidu, arrajulu ukimfanya ni mubtada wa kwanza, huwa ukamfanya mubtada wa pili, na almujtahidu ni habari ya mubtada wa pili. Utaulizwa aidi hapa ni yupi? Nasema ni hii huwa, maana huwa itakiwa mubtada ule wa mwanzo, wa pili aungane na dhamiri. Maana tukasema hii unaikuta katika popote utakapoikuta kuna maarifa, kuna dhamiri, kisha kuna maarifa. Hii inaitwa dhamiru fasli. Usifanye ni mubtada wa pili. Kwa nini? Kwa sababu masharti ya jumla ili ifae kuwa ni khabaru mubtada lazima iungane na dhamiri ambayo inarudi kwa nani? Kwa al-mubtada. Kwa hiyo hii mifano tuliyokuwa nayo yote hii imesheheni hayo masharti, imepata masharti yote. Kwa hiyo inafaa kuwa jumla ismia au almubtada uthani wa khabaruhu fi mahali raf'i khabaru almubtada alawwal, au katumia tu ile lugha yetu ya kawaida, wal jumla ismia fi mahali raf'i khabaru almubtada athani, ay alawwal, khabaru almubtada alawwal, kwa sababu ilikuwa hujamtafutia nini? Hujamtafutia khabar. Ukija kwenye almisbahu dawuhu shadidun, almisbahu ni almubtada alawwal au mubtada alawwal marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Daw'u mubtada thani marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih wa huwa mudaf wal ha dhamirun muttasilun mabniyun ala ad-dhammi fi mahall jarrin mudaf ilayhi. Shadidun khabaru mubtada'i thani, khabaru almubtada'i thani utakwenda nayo marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu dhahiratu fi akhirih. Baada ya sanachukua almubtada'u thani wa khabaruhu fi mahalli raf'in khabaru almubtada'i alawwal, au waljumlatu alismiyya fi mahalli raf'i khabaru mubtada'i alawwal. Kwa hiyo upande wa jumla inakuwa katika sura ya namna hiyo. Kwa sababu gani? Hili sharti la ipatikane dhamiri katika hiyo jumla inayoungana na mubtadaa, inarudi kwa mubtadaa, kwa maana ndio kiunganishi baina ya mubtadaa na hii jumla.
Hiyo ndio sharti ambayo inapatikana katika jumla ikiwa ni alismia. Kwa hiyo mifano utakwenda nayo utafananisha Muhammadun waladuhu mujtahidun, almudiru ilmuhu nafi'un. Unafananisha mifano inafanana na hii ili upate almubtada uthani alawwal wa thani, na ile habari ambayo iliyopo utambue kuwa ni ya mubtada wa pili. Wa kwanza ndio baadaye unachanganya hasa mubtada wa pili na habari yake, na mtafutia nani habari mubtada wa kwanza nini habari yake, ambayo ni jumla ismia. Ndio maana khabaru mubtada'i hina yakunu jumlatan au shibha jumla. Sasa upande wa shibhu jumla tuna alkitabu fil qimatri, asarju ala alfarasi, almataru min as-sahabi, an-najatu fi as-sidqi. Kwa alkitabu fil qimatri, kitabu kiko ndani ya kabati. Asarju ala alfaras, sogi liko juu ya farasi, ile kitu cha kukalia kwenye farasi kile kinachotengenezwa kwa mito. Almataru min as-sahabi, mvua au mvua ni kutokana na mawingu. An-najatu fi sidqi. Hapa kidogo tuwe makini kidogo na maelezo ya ziada. Kuzungumzia ya ziada ni kwamba inawezekana una picha ya maelezo fulani, kwa tunaongezea hapo ambacho tunachokifahamu, tuongezea baadhi ya maelezo mengine. Tumesema kwamba ili jumla ifae kuwa khabaru ya mubtadaa lazima iungane na dhamiri hiyo jumla inayorudi kwa mubtadaa. Katika mifano yetu hii, fi alqimatri ala alfarasi min as-sahabi fi sidqi, hatuoni jumla, yani katika jumla hatuoni dhamiri ambayo inarudi kwenye alkitabu. Tukasema hapa hii jumla sasa imekamilisha masharti. Sasa maeneo kama haya ahlul wanaelezea kuwa ukikuta jumla iko ya design hii, basi dhamiri inayorudi kwa mubtadaa imejificha katika neno fil qimatri ala alfarasi min as-sahabi fi sidqi. Sema arrajulu fil ghurfati, manake ile dhamiri huwa au hiya iko ndani ya neno alghurfa na mwenzake fi, yani ndani ya jar wal majrur. Sasa kwa nini dhamiri hiyo ijifiche maeneo hayo? Wanasema hii dhamiri lazima iwe imeungana, iwe kuna kitu kimeondoshwa, ambapo kitu hicho kikiletwa ile dhamiri inarudi kwa ndani ya kile kitu, lakini wakati huo hakipo, lazima iwe inaeleaelea maeneo haya. Wanasema maeneo ya design hii kwa sababu ni shibu jumla, manake haijakamilika, imma ukadirie fi'li au ukadirie ismu. Sema alkitabu mustaqirrun fil qimatri. Usema mustaqirrun maana yake umetumia ismu alfa'il, ambayo ndani ya ismu alfa'il pana dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa. Sasa ile mustaqirrun ambayo ni wajibu alhadhfi maeneo haya, hutaki kuitaja yani. Yaani kutumia jumla kama hizi alkitabu fi alhaqiba, huruhusiwa alkitabu mawjudun au mustaqirrun fi alhaqiba, lazimika hii unaikadiria ufanyaje, uiondoshe. Sasa wakati huo, wakati umeiondosha, tukizungumzia kuwa jumla ili ikamilike kuwa ni habari ya mubtada, kuwe mna dhamiri, na wakati huo huyu hayupo, kwa hiyo dhamiri itakuwa iko wapi? Lazima itakuwa imejificha maeneo haya, kwa sababu tusema haipo mpaka mustaqiru nikija ndio inakuja na dhamiri yake, au istaqarra, itakuwa jumla hii haina faida.
Sababu kumbe huyo mhusika ambaye unamkadiria anatembea na nini? Na dhamiri yake. Sasa kama anatembea na dhamiri yake, basi alkitabu fil qimatri itakuwa haina aidi, haina dhamiri ambayo inaungana nani? Na alkitabu. Kwa itakuwa jumla hii ni batil. Kwa sababu ya ujanja wao, maana somo hili ni la ujanja ujanja. Ni somo ambalo wamelipata kupitia Qur'an na Sunna, wakafanya istinbat, wanasema hapo unapokadiria mustaqirrun ismu fa'il ndani yake kuna huwa, ama ukadiria istaqarra ambayo ni fi'ili, pia ndani ya istaqarra pana huwa inarudi kwa nani? Kwa alkitab. Kwa hiyo alkitabu mustaqirrun fil qimatri au alkitabu istaqarra fil qimatri. Hapo itakuwa nimemaliza kesi. Kwa itakuwa alkitabu ismu mubtada'i marfu'un bil ibtida'i wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu dhahiratu fi akhirih fi harf jarri, alqimatri ismu majrurun bi fi wa alamatu jarrihi alkasratu adh-dhahiratu fi akhirih, wa jarun wa majrurun muta'alliqani bimahdhufin taqdiruhu mustaqirrun au istaqarra, mustaqirrun au istaqarra, au unaweza kutumia hasilun au maujudun, tegemea mwenyewe wapendelea ipi, yote itakuwa ni sawa, lakini ujue kuwa jumla haiwezi kuwa ni habari ya mubtada mpaka iungane na dhamiri ambayo inahusiana nani? Na almubtada. Kwa hiyo maelezo kama haya haya utayatumia kwenye mifano yetu inayofuatia. Alqantaratu fawqa an-nili. Ukisoma an-naili ni masdari ya nala, yanalu nailan. Kwa tafsiri nyingine hiyo itakuwa ni shida nyingine. Ama kama unakusudia mto Nili lazima iweke kasra. Ama an-nail itakuwa ni ukuta alqintaratu fawqa, jua itakuja ismu, sio nini? Sio masdari ya nala. Sio sema fawqa an-nail, fawqa an-nail, fawqa an-nil, kwa maana ya mto. Ndio maana akaweka shakli ili usio kaichanganya. Kwa maeneo kama haya utazungumza kama pale juu kuwa ikiwa habari yako, ikiwa mubtada ni muannath, kumbuka kuwa kuna al-khabaru wal-mubtada wal-khabaru wa tatabuquhuma. Hii lazima usisahau la tatabuqu al-mubtada ma'a al-khabar. Mfano imekuja al-qintaratu, utasema mustaqirratun au istaqarrat. Sawa? Kama ni an-najatu mustaqirratun au istaqarrat. Kama tunakusudia hasilatun, sawa, au maujudatun, kulingana na nani? Mubtada wako ni muannath. Imekuja mfano as-sa'atani, as-sa'atani fawqa an-nili au fawqa al-qimatri, iko juu ya kabati. As-sa'atani, kwa sababu hii ni muthanna, sema maujudatani au mustaqirratani, mustaqirratani fawqa al-qimatri au istaqarrata fawqa al-qimatri, yani iende na nani, yafikiane na mubtada. Ukifanikiwa kulizingatia hilo, itakuwa mlango huu utaufahamu vizuri na pia utamfahamisha hata mwingine atakayehitajia. Kwa hiyo alqantaratu fawqa an-nil, almutanazzahu amama albayti, as-sa'atu tahta alwisada, arrahatu ba'da at-ta'abi. Kwa raha baada ya nini? Baada ya taabu. Kwa hakuna raha bila taabu. Yaani maana yake unaweza ukapata taabu pia, ukifundisha ni taabu, lakini ni raha, kwa sababu kupitia kufundisha utakuwa unafaidisha ndugu zako. Kupitia kufundisha na ambavyo vitapatikana kupitia. Kwa hiyo juhudi unayofanya Allah hawezi kuacha hivi hivi. Kwa upate taabu bila ya lazima raha baada taab. Huwezi kupata raha, lazima usumbuke kidogo ndio utapata shida. Hata mimi naamini kuwa biidhnillah kama mtafanya subra, hii tabu hii nasaa mtakuja kuikumbuka, raha baada taab, lakini inahitaji subra ya hali ya sio jepesi.
Kabla kwenye kaida tusome kaida, kama kuna swali ambao kuna kitu kikaa sawa nikiulize baada ya kaida. Alqaida, kaida inasema kama yakunu khabarul mubtada'i mufradan, kama inavyokuwa khabarul mubtada'i mufrad, yakunu jumlatan fi'liyatan au jumlatan ismiyatan au shibha jumlatin au dharfan au jaran au majrura. Katika mlango wetu huu tukizungumzia khabarul mufradi au tukizungumzia naam kuhusiana na khabar ya mubtada kuwa inakuwa mufrad, tutakusudia kuwa isiwe jumla wala shibha jumla. Kuzungumzia kuwa tuna aina mbili za khabar, tuna khabarul mufradi na khabaru ambayo ni jumla, khabaru jumla. Jumla sasa inakuwa na mafungu manne: jumla fi'liya, ismiya, shibhu jumla ambayo ni jar wal jar wa majrur na dharf. Kwa inakuwa na vitu vinne. Ama khabarul mufradi ni ile ambayo sio jumla wala sio shibhu jumla. Maana yake ni nini? Hata kama ikija katika sura ya kimuthanna bado ni almufrad, muda kwa sio nini, sio jumla wala shibhu jumla. Kuna ile almufradu huwa madulu ala shay'in wahidin, si ndio? Katika mlango wa khabar ni tofauti na hivyo ambavyo tumevizoea. Ikija Muhammadani qaimani, hii unaiangalia qaimani ni jumla au ni shibhu jumla? Sio jumla wala sio shibhu. Kwa ni yani gani ya khabar? Khabarul mufrad. Kwa haijalishi kwa imekuja katika sura nini? Sura ya kimuthanna. Hii sura ya kimuthanna isi kuhangaishe, inahusiana na ma huwa almuthanna, ma huwa aljamu, ma huwa almufrad. Ndio maelezo yake yatakuja huko. Ama khabarul mufradi inaweza kaja katika, yani hii mifano tuliisoma yote hii huko mwanzo ya mubtada na khabar na kuwafikiana kwao, yote hii habari hizi ni almufradi. Muda kuwa sio nini? Sio jumla wala sio. Maana ni kwamba mtu anaweza kusema almuhsinuna mamduhuna, mwambie bana mamduhuna hapa ni khabarul mufrad. Mwambie itakuwaje khabarul bana, naona ni jam'u, ndio. Kwa hiyo utamenyana naye vipi kumsaidia? Maana hapo amenyana ili umsaidia kuelewa, sio kumenyana radi, kumenyana kumsaidia kwamba katika aina za khabar tuna aina hizo mbili, na khabarul mufrad na jumla. Sasa ukisikia khabarul mufradi ni pale ambapo sio jumla wala sio shibhu jumla. Sasa ukimpeleka kwenye jumla ndio unamleta upande wa ngapi? Wa pili. Muhammadun waladuhu haridun au salihun, waladuhu salihun. So nimwambia hii waladuhu, hii ndio jumla ismia hii. Kwa nini? Kwa sababu pana dhamiri, sio mfayaje na maelezo. Ama jumla fi'liya, Muhammadun yaakulu ta'ama. Sasa hii huwezi kuita nini? Al-mufrad, sababu ni jumla. Au Muhammadun fil masjid, hii si mufrad. Kwa hiyo akizungumzia khabar mufrad kuwa mufrad, khabar mubtada kuwa mufrad, anakusudia hivyo kuwa imma, yani isiwe tu ni jumla wala shibha jumla. Sasa ikija katika sura ya kimuthanna, sura ya mufrad yenyewe ambayo ataridhika nayo hata kuwa na shida, sura ya jam'u, muda kwa sio jumla, namwambia hii ni khabaru mufrad. Aina za nini? Za khabar. Nafikiri itakuwa pako sawa. Ndio maana nasema kama yakunu khabaru mubtada mufradan yakunu jumlatan fi'liyatan au jumlatan ismiyatan au shibha jumla au ai, na tafsiri shibha jumla ai maana dharfan au jaran au majruran. Sasa katika masharti ya jumla hizi, yajibu antashtamila jumlatul khabari, ni wajibu ikusanye jumla al-khabar, yani ile jumla ambayo ni jumla ismia au fi'lia au shibhu jumla, ikusanye ala dhamirin, ikusanye dhamiri Yarbituha bilmubtada'i, dhamiri ambayo inafungamana na nani? Yani yarbitu hadhihi aljumla bilmubtada, hii dhamiri iwe inaifungamanisha hii jumla na nani? Na mubtada, ndio yarbituha bilmubtada. Yani hadha dhamir yarbitu aljumla bilmubtada. Hapo utakuwa umeipa haki yake hii jumla kuifanya habari ya nani? Habari mubtada. Hapo kama kuna cha kuuliza kidogo, na muda nao swala huko mbali nao
Ndio. Nimesema kwamba mubtada hawezi akawa ni nakira.
mpaka kuwe kuna musawighat
Sasa pindi atakapokuwa mubtada ameingizwa alif na lam, alafu khabari akajaingizwa alif na lam, pale kutakuwa kuna kitenganishi ambacho ni dhamiri.
ili hii siwe sifa ya mubtada.
Ndio sio sifa. Sasa ushamjibu. Kwa hiyo itafaa ushanipa jibu kabisa, lakini sasa itafaa kunini kuirabisha ni vile vile khabari,
Ipi? Hii kama kawaida hii ya mwisho, si ndio?
haitakuwa ni sifa tena.
Sababu umeshaleta ki dhamirul fasl ambayo inatenganisha baina ya hii ambayo ilikuwa ina harufu kuwa ni sifa ya huyu wa mwanzo, ushaitenganisha. Sasa kitenganishi hiki kinakupa nafasi ya kumfanya huyu kuwa nani? Kuwa habari. Na pia inatuonyesha kuwa hakuna masharti kuwa habari lazima iwe nakra, kitu hicho hakuna.
Ndio.
Masharti ya kuwa bwana habari isiwe nini? Maarifa, iwe nakra, kitu hicho hakuna. Sababu upande wa kaida kuwa habari inakuja pamoja na mubtada tena jumla yukawinu ma'al mubtada jumlatan mufida, kwa kusema lazima iwe. Lakini ikiwa kuna hali fulani ambayo itaonyesha hapa bana, hii mbona kama ni sifa ya huyu sio habari yake, tunaingiza kitu katikati kitenganisha baina ya vitu viwili.
Huyu dhamiri hana sehemu
Huyu hana sehemu katika i'rab,
lakini atia tu irabu
mabni al-fathi au kama ni sukun la mahalla lahu min al-i'rab, tegemea itakavyokuja.
Na hapa alqintara manake
Qintara ni fulus, nimesoma wewe umehifadhi sura al-Imran, amfundisha tafsiri qanatir al-muqantara, kwa mambo ya pesa, ni fedha lakini zikiwa nyingi.
Kwa hiyo mutanazzahu.
Na qantara ni pesa.
Mutanazzahu.
Mutanazzahu ni mwenye kutembelewa. Semaje mutanazzahu?
Hapa imekuja qantaratun fawqa an-Nil.
Pesa ziko juu ya mtoni, manake jamaa amezimwaga zinaelea.
Mpaka sasa hivi.
Hapana. Almutanazzahu mwenye kutembelewa uko mbele ya nyumba. Ismu maf'ul na
Hapa kwenye almisbahu
dawuhu,
dhauuhu shadid, hapa sijaelewa irabu yake hapa.
irabu yake kama umeelewa almuhadhab wa sadiqahu kathirun, basi irabu yake ndio itaenda hivyo. Albintu pia. Ama kwa kurudia kwa faida, almisbahu ismu mubtada'in, ismu almubtada'i alawwal, ismu almubtada'i alawwal marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Daw'u mubtada'u thani, kumbuka hatujapata habari ya mubtada wa kwanza. Daw'u mubtada'i thani marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih wa huwa mudaf wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun ala ad-dammi fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Shadidun khabaru mubtada'i thani, khabaru al-mubtada'i thani marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Baadaye utaangalia utumie njia gani. Wal jumlatu ismiyya fi mahalli raf'in khabaru mubtada'i al-awwal. Jumla ismia ambayo kuanzia dhauhu shadidun ni iko sehemu ya raf'i khabari ya mubtada wa kwanza, au seme al-mubtada thani wa khabaruhu fi mahalli raf'in khabaru al-mubtada al-awwal.
Utaangalia musalaha gani utautumia. La mushahata fil istilah, hakuna ugomvi kwenye istilah. Ukianzia jumla ismia sawa, utakwenda mradi lengo ni moja, hakuna shida.
Shehe, tunaangalia ni kwamba kuna mubtada mbili hapa.
Na
Tukisema alharakatu
kule juu hakuna, kuna mubtada mmoja
kuna mubtada mmoja
kule juu. Sababu mubtada si lazima iwe ni ismu.
toyib nasitu al-misbahu
Dhauhu shadidu.
dhauhu shadidu. Hiyo hivi kuna mubtada mbili, kuna khabaru mbili, kuna khabaru mbili, kuna mubtada mbili.
Kama walivyosema. Na naam, wa kwanza ni huyu almisbah, wa pili ni dhau. Alafu huyu wa pili habari yake sasa ni shadidu. Wa kwanza habari yake haipo, unaitafuta.
Sawa,
Inabidi uanzie kwenye dhau shadidu, jumla ismiya fi mahali raf'in khabar mubtada'ul awwal.
khabaru
Naam.
hapo nilisikia kwamba umesema kuna khabari thani na habari awal ni adhauhu.
Uki khabaru thani hatuna. Tuna almubtada thani.
Kuna mubtada thani
Si ndio huyu hapa dhau ndio mubtada thani. Alafu wa kwanza ni nani?
hapo kwanza ni misbah
Huo ni mubtada wa kwanza. Mubtada wa pili ni dhau.
adhau
Habari yake ni ipi huyu wa pili?
khabari shadidi
Shadidu. Je, wa kwanza habari yake ni ipi?
kwa kwanza habari yake haipo,
Tuifanyaje sasa? Jumla ismia
unafanya jumla ismia hiyo khabari ya misbah.
fi mahali sahihi. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.